Ni lini Twitter itafunguliwa hapa nchini Tanzania?
Pale ambapo tutakubaliana juu ya namna ambavyo wataendesha jukwaa lao Tanzania.
Ni Twitter ndo wana makosa ama watumiaji wa Twitter
Tulishazungumza nao na tumelijibu hili jambo mara nyingi. Twitter wameruhusu jukwaa lao kutumiwa katika namna ambayo inavunja taratibu zetu. Kwa hiyo kwa sababu inavunja taratibu zetu na tumeshindwa kuelewana, basi uwepo wa Twitter Tanzania tumeblock.
utaratibu gani ambao wanavunja?
Tulishaeleza ni taratibu za kisheria. Wameruhusu maudhui ambayo kwa mujibu wa sheria zetu ni kinyume cha sheria, na sisi tumejaribu kuengage nao na hatukuelewana, tumezima. Watakapoona umuhimu wa kukubaliana, kwa sababu sisi Odemba hatuwezi kuruhusu kuwa na jukwaa ambalo linaleta madhara kwenye nchi. Unajua ni jukumu la serikali kulinda wananchi wake. Yaani wewe huwezi ukaja hapa Odemba na jukwaa lako linaleta mgogoro, linaleta fujo, linatisha watu, linadhalilisha watu, halafu tukaliacha. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa kama nchi na serikali
Kwa hiyo bado wamegoma kufuata kile ambacho mliwaambia kama serikali.
tulipoishia ni hapo ambapo tupo sasa hivi. Kwa kama kutakuwa kuna engagement nyingine zaidi baadaye tutawajulisha.
Kwa hiyo siku wakikubali kufuata utaratibu wa Tanzania.
Hamna shida. Sisi nchi hatuzuii mtu yote kufanya kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh guys, kwa sababu gani Twitter haitumiki Tanzania? Twitter ni mitandao hii yote duniani ni tofauti. Kwanza Twitter ni sehemu panaenda watu wenye akili. Twitter panaenda watu wenye akili, watu waliosoma, wanaojielewa. Marais wote wako kule. Wewe uliwahi rais anajiposti Instagram? Umeona rais anajiposti sijui huko Facebook? Because it's not gonna make sense kule. Marais, kila kiongozi wanaenda Twitter. Because Twitter is a place panakaa watu wazima. Ndio maana Tanzania hawataki Twitter itumike ndani ya Tanzania. Huyu anavyosema, sikiliza anavyosema, anasema bana hawezi wakakubali Twitter itumike ndani ya Tanzania kwa sababu Twitter inaruhusu mambo ambayo sisi hatuyataki, kwetu sisi it is illegal yatumike. Ina maana wao kwao kuuliwa, kutekwa, sijui ni mambo ya kawaida kwao. Na kule Twitter mambo kama yale ukiyafanya huku yakienda kupostiwa kule, asubuhi unafatwa. Twitter hakufichiki kitu. Unasikia? Kule zile ndo platform ambazo zinaenda watu wazima kule. Hakuendi hivi hivi vikojo vinuka mkojo hivi. Hivi vinuka mkojo haviendi Twitter. They can't. Because ujinga wao utabaki tu huko Instagram. Wakitaka wanasema wafungieni, wanafungiwa. Wafungulieni, wanafunguliwa. Watieni vidole, wanatiwa vidole. Ni Instagram. Lakini Twitter they can't do that. So ndio maana hawawezi kukubali Twitter ikubaliwe ndani ya Tanzania. Anaulizwa kwa nini, anakwambia bana, inakeuka masharti, sisi tunavyotaka sisi ni tofauti na wao wanavyotumika. Ni kweli, kwa sababu Twitter ni international, haiwezi kaa kama nyinyi mnavyoipeleka peleka hizo account. Hiyo ndo kitu kinarudisha sisi wa Tanzania nyuma. Viongozi wetu ndio wanaotukandamiza asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Sasa mtu wa chini huwezi ukafika unapotaka. Kwanza kitu kimoja, sasa hivi YouTube, TikTok, Facebook, ukiwa na account zinaanza kuingiza hela mpaka umpe mtu yuko nje ya nchi. Ndani ya Tanzania hamna service hizo. Hizo zote yani ni vitu vidogo wanashindwa, lakini kuiba migodi, dhahabu zile nini, madini yote kuiba wanaweza. Kuiba ile madini yote wanaweza, lakini kusaidia wananchi waletee hizo service za kutoa pesa online, kufanya nini, hawawezi, kwa sababu wanajua wananchi wakianza kuwa wapo freedom ile watakuwa watachanuka. Hiyo ndo inawakataza. Serikali ya Tanzania inakataa wananchi wao wasifungue macho. Yaani sasa hivi yenyewe ya TikTok inawauma kwa sababu TikTok ndio imetoa Tanzania nje, lakini Tanzania ilikuwa haijulikani. I know myself. Nimeenda sehemu nyingi, mtu ukimwambia nimetoka Tanzania anakuuliza Tanzania, hajui Tanzania. Lakini ukisema I'm from Kenya, straight away anaishika. Oh, Kenya. Yeah, I know Kenya. Ilikuwa haijulikani Tanzania. Na up to now ndio sasa hivi haya matukio yameanza kutokea, ndio watu wanaanza kujua, oh, kuna Tanzania, kuna nchi inaitwa Tanzania, what are they doing? Ndio watu, mimi naweza, I'm proud for one thing, I'm proud na proud kitu kimoja, Na Proud Tanzania baada ya kuonekana wale Wahadzabe ndio wametangaza Tanzania international kuliko wapumbavu hao wengine wote walikuwa wanaikandamiza Tanzania. Au wasanii mnasema sijui wanaipeleka Tanzania nje, walikuwa hata hawajulikani. How many times I ask people, mnamjua Diamond? Anakwambia who's Diamond? Davido? Yani mtu anamjua Davido then Diamond. Hakuna mtu anamjua Diamond, mtu anamjua Davido. So no one know them. Unasikia? Sasa hivi mimi nikitoka hapo nje, unaweza ukasikia kunapigwa ngoma za Nigeria, lakini huwezi sikia nyimbo ya Kiswahili inapigwa kwa sababu hajui na hakuna mtu hata anaikumbuka. Sema kwenye marathon hizi, ukisema marathon katika hizi unakuja kushikiwa Kenya, unaamba fulani alikuwa anakimbia au Ethiopia alikuwa anafanya hivi. Hakuna mtu anajua Tanzania. Kwa sababu gani? Serikali yenyewe haitaki kutangaza nchi kwa nje watu waione, kwa sababu anajua ikishaanza kuonekana na watu wakianza kuchanuka watadai haki zao za ndani ya nchi. Sasa serikali anafunika wananchi wasijue ya nje. E bwana, tuamkeni, tunaliwa, tunapigwa mateke. I'm telling you guys, tunapigwa mateke usiku na mchana. Hapa kuna watu wanatufunika. Mmerogwa nyinyi, mnakunywa mkojo nyinyi, kumanina zenu kwenye mabomba hayo ya maji mnaokunywa, mnatiliwa mkojo, mnakunywa mikojo ya watu, ndio maana akili zenu haziji. Hao leo ukienda sehemu yoyote ukitaja Kenya straight away Kenya inajulikana. Hizi Afrika nyingine ukitaja Uganda inajulikana, Rwanda kanchi ka 150 kilomita kanajulikana, nchi kubwa, lakini hakuna mtu analijua. So because of what? Serikali yetu anachokipata anafunika wananchi wasijue, na watu wengine wakijua itakuja kuwa ipo public, watu wataijua, ndio wanafunika funika ili irudi mle mle. E bwana, tumieni akili, mnaliwa, mnaliwa. Hatuwezi kukubali miaka yote tuliwe hivi sisi wa Tanzania. Sasa hivi ni muda wetu wa kuongea, kutoa nje, yani tujulikane kwanza Tanzania kwanza ipo kwenye dunia, ipo, kuna nchi inaitwa Tanzania. Kwanza hakuna mtu anaijua. That's why viongozi wanafanya wanavyotaka. Come out guys. Mara ngapi Kenya, nakumbuka kipindi cha Ruto, mara ngapi kulifanyika maandamano? Kwa nini hakujauliwa na hakujatekwa watu hivi? Kwa nini mitandao haijazimwa, haijafanywa hivi? Kweli kuuana popote patakapotokea inatokea kuuana. Ndio ilitokea pale Kenya, ilikuwa inasemekana sijui kuna watu walikuwa wanatua kwenye magunia sijui 15 people, 15 people. Na huku sisi tunasema 10,000. 10,000 na 15 inakuwa ni sawa. Kenya walikuwa wanadai watu 15 walikuwa wanasema wametupwa kwenye magunia kwenye mapori. Lakini huku kwetu sisi 10,000 inasemekana hivyo. What's that? Hatujaiona Kenya mtu anapigwa risasi, mtoto mwanamke akiwa anakimbia anapigwa risasi mgongoni akiwa na mimba. Tanzania tumeona. All those things are stupid things guys. Hebu tuitoe nchi yetu nje kwanza, wacha ionekane kwanza. Pigeni kelele, tokeni maandamano, ionekane dunia nzima kama kuna nchi inaitwa Tanzania, kwa sababu no one know us guys, no one know us. So nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe. See you next video guys.